Belina mwanangu, kutokana na mambo ya kinyama ambayo nilitaka kukufanyia, najua kweli mimi mamako ni mtu mzima, sisi ni familia moja, ndani humu tunaishi kwa amani na upendo. Naomba niwie radhi, nisamehe sana mwanangu, nisamehe sana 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 mwanangu kwa vitendo ambavyo nilivyokuwa nakufanyia. Kweli nilikuwa natuma watu nataka wakuue. Na yote hii ni kwa sababu ya uroho tu wa mali. Naomba niwie radhi mwanangu. Nakupa hati feki hizi mwanangu, nilizokuwa nimezichukua. Nimemtuma Kawina hizo. Nazirudisha pamoja na hii simu.
Kwa vile umejua kosa lako na mama kuja kuniomba msamaha, mimi sina budi kukusamehe. Nimekusamehe mamangu.
Asante. Kingine nilichokuwa nakuomba mwanangu, tafadhali mama, usimwambie Kawina kama mimi ndo nilomuua baba yako kwa sababu ya uroho wangu wa mali.
Sitamwambia Kawina wala sitamwambia Latifa. Hii siri itabaki kuwa yangu mimi na wewe.
Tashukuru sana mwanangu kwa hilo.
Na kingine mama, mimi napenda sana ndugu zangu. Sitaruhusu tuanze kuishi kwa vita humu ndani. Alafu mama, usipige magoti bwana. Nakupenda mamangu. Nakupenda mamangu.
Nami pia nakupenda mwanangu.
Samahani man.
Huu leo vipi? Ana matatizo gani? Naona hanichekei, kanikunjia sura, aniambia ananipenda kama anavyoniambiaga. Subiri.
Vipi man?
Hakikisha usalama unakuwa vizuri humu ndani. Kuwa makini.
Najua man kazi yangu.
Huyu vipi huyu? Au kile kisichana kishaanza kumchanganya? Yaani mimi nimejichelewesha makusudi, nimwacha Dabelina ameondoka, afu yeye analetea madharau. Subiri.
Yaani siku hizi uongozi mtihani. Alikuja yule nani, Kabogo. Kabogo watu wakamsifia mwenyekiti, mwenyekiti. Baadaye kwenye uchaguzi mara Kibole. Ewa Kibole amepambana. Eh? Shule ya Nyabigina. Mara kidogo Ruhobe. Eba. Kwenye kile kimangamanga wamekiziba pale, shule imepandishwa bana, acha. Tulia bana. Unajua nilivyoingia mimi sasa, watu wakawa wanasema huyo mtoto wa mzee Mvurungu amekuwa tunamuona anaoga mungonya. Nikasema tulieni. Eba, mzee Mvurungu amepambana na wazee wengine. Hey. Sasa sikia, bila kuwa na ng'ombe 30 au 20, hey, mwenyekiti ni mtihani.
Sasa hizo ng'ombe unazipatia wapi?
Ng'ombe tunazo wapi? Eh? Kule kwetu sisi hata ukiwa na debe la mahindi unanunua ka uchawi.
Kwa ndio kuniambia kwani uchawi upo mwingi sana eh?
Kule sisi ndio Kontawa, Kihinga ndio waanzilishi. Eh? Tunalima, yani tunalima, tunapanda robo, tunavuna debe 100. Ye. Eba kule ni upupu. Eba mimi wazee wamenipambania, ndio maana leo unaona ni mwenyekiti. Haya, kwa siku tubarua nafikiri ni tungapi? Eh?
Hebu tuachane na hiyo vitu kwanza. 9 10. Unajua namuwaza sana yule mama eh? Yaani licha tu ya kumwaza. Sielewi, pia namuonea huruma. Sielewi kwa anaishije, yukoje, yani sina taarifa yake yoyote ile. Na hata sijui kama mtoto wake alienda maana
Na ndio maana ukichunguza kwa makini utagundua mimi sitaki tena kwenda kule na ukwepa huo msala. Hata unaenda kule pesa unayo.
sio wewe tu peke yako. Yaani mimi nawaza nikienda kule ni masuala tu ya pesa. Bili ziko nyingi ndo zinazohitajika pesa kule.
Sasa sijui wa mtoto wake kama ameenda au la, maana nilimpa taarifa yule afande nani yule Mfinanga. Nikamwambia nenda kwa Kicheche ukampe taarifa kwamba mama yake amelazwa. Sasa sijui kama ameenda au na yeye amejisahaulisha. Atajijua mwenyewe, yeye ndo mzazi wake. Maana mimi nishachoka tena.
Vitu ambavyo viko pembezoni mwa mto. Subiria mto Mungonya ukijaa uvipeleke. Vingine sisi hatuviwezi.
Sasa nikafanya nini? Yaani nikiwa sina hela afu naenda kufanya nini? Yaani nauli tu ndio ninao pale. Hizo bili nalipia nani? Atena mtoto wake aendi basi. Yeye ndo anayejua umuhimu wa mama yake. Usinisumbue. Kwanza yeye anaishi na mwanamke ambaye ana hela. Anashindwa nini kwenda kulipa bili za mama yake?
Nani? Unaweza ukanifanyia mpango hapo kakaruru, eh? Akumbati. Kamuhogo kabaridi baridi kidogo.
Tena ukome. Hao muogo ni? Haujala tu muogo hapa ikaeka mtindo mmoja, kila mtu anataka tupandane kama vile kuna mbuzi. Ukila huo muogo itakuwaje?
Una bahati. Maana nataka nikichukua ako kamuhogo, nipite dukani kwa Kipipa au nikikosa karanga pale kwa Kipipa, najua kwa machozi siwezi kuzikosa. Ewa ningeteremka kama mkukwe.
Hiyo kifurushi chako hicho ungekitengeneza vizuri, lakini ukakimalizia huko huko. Hapa kwangu ungerudi mweupe.
Wewe.
Nachoka. Alafu mimi natumia nini?
Yaani nahemea milo mitatu uninyime. Ewa. Miti ingeruka hapa ingekauka jamu.
Unatoka wapi?
Amani. Nimetoka hapo mbele tu man.
Wewe unatoka wapi?
Man, niko hapa man, nalinda na hamna shida yoyote man. Kwani kuna tatizo gani man?
Hivi unajua sina masiala eh?
Una shida gani kwani man?
Wewe naona tuelewani. Luta, nataka uniambie umetoka wapi?
Kwani we vipi man? Mbona unaniburuza buruza sana man? Kwani kuna kitu kimeibiwa hapa man?
Najua umetoka kufanya maana kile kisichana chako kile afu umeacha geti lenyewe. Hivi una akili wewe?
Alafu man, humu ndani nilivyoingia man, sikupangiwa mkataba wangu kwamba nisiongee na watu man. Hakuna man. Acha kunipelekesha man. Unataka nini man?
Nakupenda Luta.
Ha?
Nakupenda. Nimechoka. Mwenzako anakuambia kwa tuelewe.
Pendo langu ni la dhati, pendo langu ni la
Bas man. Bas man.
dhati, pendo langu ni la dhati,
Bas man.